Alayhi salatu wassalam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Katika mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alituambia kila mmoja analo jukumu katika sisi. Hakuna yoyote atakayeepuka kwamba yeye hahusiki, kwamba yeye hana jukumu lolote alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda awe mtoto mdogo, awe ni mtu aliyochanganyikiwa, ni mtu mwendawazimu. Watu wawili hao wao wanaweza kujitoa kwamba hawana jukumu lolote katika jamii, lakini yoyote ana akili timamu, amebaligh, awe mwanamke awe mwanamume, anayo majukumu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi au kipande cha hadithi nilichokisoma ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote nyinyi ni wenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu nini au kile alichokichunga. Twatofautiana daraja na mazingira katika swala la majukumu ya kuchunga mtu. Kuna mtu yeye ni kiongozi wa dini, yeye jukumu lake kubwa zaidi, kwa sababu inahusika jamii yote anayoiongoza akijumlisha na familia yake nyumbani. Lakini sisi wengine watu wa kawaida, sisi tuna majukumu katika majumba yetu. Kila mmoja anatakiwa atazame kwa kina sana familia yake inaishi vipi. Lakini kuna kikwazo ambacho kinatufanya tunayoyasema kwenye familia zetu yanakuwa hayana nguvu. Kikwazo kikubwa ni yule msemaji mwenyewe, yeye mwenyewe yukoje kwenye hiyo familia. Tatizo ndo liko hapo, kwamba hata ukisema maneno yanakuwa hayana nguvu kwa sababu wewe mwenyewe katika unayoyasema haupo. Kwa mfano, unaweza ukenda msikitini kuswali kama hivi, ukawaona watoto wa fulani wamekuja kuswali msikitini, jambo ambalo na wewe ungependa watoto wako wawe wanaswali msikitini, lakini kumbe swala yako wewe yenyewe ina matatizo. Mara umekuja, mara hukuja, mara unaswali Ijumaa tu, wengine wanangojea siku ya Idi tu. Sasa watoto kwa sababu wanakuwa, wakifika mahala wakiona kumbe baba mwenyewe haswali, basi ukisema neno hili linakosa nguvu, utakuwa mkali bure ndani ya nyumba, utafoka, utataka kumsukuma mama watoto wako, kwa nini watoto wao hawaendi, na maana mimi nikiondoka. Lakini wewe ukiondoka, watoto wanamwambia mama yao, mbona yeye baba haswali, anataka kutupiga bure tu bwana. Mambo hayo walikuwa nayo Mayahudi, wanaamrisha watu mambo mazuri mazuri, lakini wao wenyewe hawamo katika mazuri hayo. Na hili Mungu kalieleza ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara aya 44, pale Mwenyezi Mungu aliposema atamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, hivi nyinyi mnawaamrisha watu mambo mema Lakini nyewe wenyewe nafsi zenu mnazisahau. Hivi nyewe werevu kweli kweli? Mungu anauliza, tunaelewa mambo sisi? Sasa ili dawa yetu iwe na nguvu, lazima tuwe wenyewe ni viigizo vilivyokuwa vizuri kabisa katika majumba yetu. Ukisema haya muda wa swala, watoto inawaingia moyoni kabisa, kwa sababu wanajua kabisa baba anaswali swala tano. Hata siku ukisema kwa nini wanangu Jumatatu ya kesho msijifundishe kufunga? Jifundisheni kufunga sunna bwana. Lakini na wewe baba wanakuona na wewe unafunga. Watoto, mbona nyinyi hamjifunzi kutoa sadaka bwana? Kazi mnafanya shilingi mbili mbili mnapata, kwa nini hamsaidii maskini nyie na pesa mnapata? Ni vizuri wao wakirudisha mkanda nyuma waone baba kumbe alikuwa naye anayo kawaida ya kusaidia watu. Walipata kukuona umemsaidia mtu nauli, umemsaidia mtu mchele, umemsaidia mtu unga. Watoto wanasema ehe, anayoyasema baba yana umuhimu kwa sababu na yeye anafanya. Lakini kinyume chake unaweza kuwa mkali ndani ya nyumba, sitaki kuona mtu analewa pombe humu, tutauana humu ndani. Unakuwa mkali sana. Watoto na wao sababu washakuwa wakubwa, na wewe wanakuchekicheki kwenye maeneo yako. Wakigundua kumbe baba akikutana na rafiki yake na yeye analewa, ukisema acheni pombe, neno hili halipati nguvu ndani ya nyumba. Itakuwa wewe ukisema, watoto wazunguka nyuma huko wanatumia na message, baba uko wapi? Njoo bwana, naona huyu mzee keshacharuka, juzi kalewa hapa, anatuambia sisi tusilewe. Vipi bwana, wewe ukumuona na rafiki yake huyu? Kwa hiyo utajikuta unapata shida, kumbe shida ipo. Kwanza tengeneza nafsi yako. Kule katika Suratu Tahrim Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Umeona? Enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu, okoeni nafsi zenu lakini na watu wenu. Kwanza Mungu kaanza na nafsi ya huyo mwenye kutaka kuokoa wenzake, aanze mwenyewe kwanza. Sasa utaona familia nyingi zinaharibika, chanzo ni wazazi wenyewe, kwa sababu watoto hawaoni mfano bora wa kuiga katika nyumba yao. Kila wakikutazama wewe baba, kila wakimtazama mama, hao wanatuambia nini? Mbona wao wenyewe mbona hawako katika jambo hilo? Ndio yule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mfano wa mtu ambaye anawaamrisha watu na kuwaelimisha watu kheri akasahau nafsi yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kamathali siraji yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu, ni kama mfano wa taa. Taa inawaangazia watu, lakini yenyewe inaungua, inateketea, mwisho wa siku haifai, inatupwa. Lakini kipindi ilipokuwa nzima, kazi yake ilikuwa inawaangazia watu tu, wala hainufaiki yenyewe. Taa hainufaiki yenyewe, inanufaisha watu wenye kuitumia. Na mtu mwenye kuambia watu mambo mazuri wafanye, ye mwenyewe hayumo, huyu ni sawasawa na taa, Mtume anasema. Sasa tujipange ndugu zangu, hakuna mtu wa kutoka sema kwamba mimi swala la kuchunga familia au kuchunga watu mimi simo, hilo ni la mashehe. Hapana, Mtume kasema kullukum ra'in, wote nyinyi ni wachungaji, na kila mmoja atakwenda kuulizwa alichokichunga. Hadithi hii imekwenda imetaja imamu naye ataulizwa, sijui bwana anayemiliki mtumwa, bosi ataulizwa, wazazi wataulizwa, walifanyaje fanyaje katika hawa watu waliokuwa wanaongoza. Kuna maneno yanasema kiongozi yoyote, awe kiongozi serikalini, awe kiongozi familia, awe kiongozi kitongoji, vyovyote atakavyokuwa, kwa kuwa yeye ni kiongozi, basi siku ya Kiyama Atafufuliwa, mikono yake itafungwa na shingo yake, alafu ataambiwa huyu asifunguliwe kwanza mpaka waje kutoa ushuhuda aliyokuwa akiwaongoza, waliridhika na uongozi wake au aliwanyanyasa na kuwaonea. Mimi na wewe leo tunagombea kuwa viongozi, balaa lake ni hilo shekhe. Bwana wewe uliongoza hawa watu wangapi hawa? Wako 1000, hawa waleteni. Bwana unawakumbuka hawa? Nawakumbuka. Nyie mnasemaje alivyokuwa anawaongoza huyu? Mimi bwana nilinyang'anywa gari langu, mimi nilinyang'anywa ardhi yangu, na nilimwambia huyo lakini hakunisaidia chochote, na alikuwa na uwezo wa kunisaidia. Nimenyanyasika mimi, nimefanywa hivi, nimefanywa hivi. Sasa malipo yatakuwa ni hatari, malipo yatakuwa mabaya, kwa sababu malipo yatakayokuwa ni mtu kunyang'anywa thawabu, kupewa yule aliyedhulumiwa. Thawabu zikisha, mtu atapewa madhambi ya wale aliowadhulumu, na mwisho wake thumma turiha finnar, kisha atatoswa katika moto wa Jahannam. Pengine ulikwenda na swala na funga zako ulikuwa nazo, ulikuwa na sadakati umefanya, umefanya zaka, umefanya hija, lakini zote hizi zitafutika. Mtu mmoja, nimalizie maneno yangu, alikuwa anaitwa Saleh Abdul Quddus. Bwana huyu alikuwa anaishi Iraki, alikuwa mwana wa chuoni na alikuwa mara nyingi taaluma yake alikuwa akiwafundisha dini watu na mambo mbalimbali. Alikuwa akitumia sana mashairi, alikuwa mwandishi sana akiandika mashairi. Siku moja aliulizwa swali na mtu mmoja kule kule Baghdad, alimwandikia barua akamuuliza swali. Swali lenyewe aliyomuuliza alimwambia, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu faya laita shi'ri ba'da albabi madaru. Ndio swali lenyewe limeishia hapo. Alimwambia Saleh, naomba unijibu, kifo ni mlango na kila mtu ataingia kwenye mlango huo. Basi naomba kuelewa mimi, baada ya kuingia kwenye mlango huo twaelekea kwenye nyumba gani? Hii ni kipande cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mtu ataingia kwenye mlango huo. Haya, tukishaingia kwenye huo mlango, nyumba gani tunakwenda? Naomba unifahamishe. Maana yake tukishakufa tunakwenda wapi? Akamwambia, bwana we, addaru jannatu adnin in amilta bima yurdhi lilaha wa in khalafta fannaru. Akamwambia, nyumba bwana inayokusudiwa hapa ambayo kila mtu anatakiwa aipate ni pepo ya Mwenyezi Mungu, lakini hiyo pepo ikiwa utafanya yale anayoyaridhia Mungu, ukizembea nyumba yenyewe itakuwa ni moto. Akamwambia, huma mahallani la ghairu siwahuma, hizo ni sehemu mbili siku hiyo na hakuna sehemu nyingine ya tatu. Maana yake kuna pepo, kuna na moto, hakuna sehemu nyingine. Akamwambia fandhur binafsika, anamjibu sasa, iangalie nafsi yako, madha anta takhtaru, nini wewe sasa unachagua katika sehemu mbili hizo, unachagua wapi? Mabwana, tukifa tukifufuliwa, sehemu ni mbili tu. Mungu akisema huyu wa peponi, basi umenusurika na moto. Akisema kwamba huyu wa motoni, basi mtu ndo kakosa pepo. Hakuna sehemu nyingine ya tatu. Kama hivi tulivyo duniani hapa, kuna Buguruni, kuna Ilala, kuna Ubungo, kuna huko kuna pepo na moto tu. Sasa hii fandhur binafsika, angalia nafsi yako, madha anta takhtaru, nini wewe umechagua, pepo au moto? Kila mtu sasa ajitahidi akawe mchunga bora katika familia yake, ili katika sehemu mbili hizi Mwenyezi Mungu atupeleke katika janna. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma.